Salamu alaikum. Nasema na wewe, ndio wewe unayenitazama, unataka kujua siri ya mafanikio? Tazama, ndio ni nyota zenu.
Wataka kujua namna ya kuitambua, kutatua matatizo yako mbalimbali, kufikia mafanikio na kutimiza ndoto zako? Ungana nami Maalim Hassan Yahya Hussein kila siku ya Jumatatu saa 3 usiku katika kipindi cha Nyota Zenu.
Pia usikose kutazama marudio ya kipindi hiki kila siku ya Jumatano saa 11 jioni,
Nyota Zenu ndio ufunguo wa maisha yako.
Channel 10, kilicho bora kabisa. Kama ilivyoada studioni unakuwa nami naitwa Nur Isa wa Sleman, pamoja na bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kama ilivyoada, kwa kuanzia basi, kamata kidole chako ikiwa ni kidogo, kama kinachofuatia ama hiki chochote unachokitaka wewe. Mwisho wa siku bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati atakupa utabiri wako wa wiki hii. Karibu sana bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati Maalim Hassan Yahya Hussein, upate kutujuza utabiri wa wiki.
Tunaanza kama ilivyokuwa kawaida yetu na utabiri wako ambao utakuongoza katika wiki nzima hii ambayo inayoanza hivi sasa mpaka mwisho wa wiki. Na wepesi wake tu ni kwamba utabiri huu tunaufanya kwa sababu uweze kupata mwongozo wa kuweza kukufanya wewe kuweza kupanga mambo yako au kuweka mambo yako katika wiki nzima. Sasa kama tulivyozoea, tunashika kidole. Unashika aidha kidole kidogo au kidole cha pete au kidole cha kati au kidole cha shahada au kidole gumba. Sasa shika kidole chako katika mkono wako wowote, aidha wa kushoto au wa kulia, halafu nikupe utabiri wako ambao utakuwa ni mwongozo wa mambo ambayo yatakayokutokea katika wiki hii. Sasa tuanze na kidole kidogo. Kama ikiwa umeshika kidole kidogo, nikwambie tu kwamba uzito uliokuwa nao au kifungo katika jambo lako litakutoka. Kama ulikuwa na uzito fulani au ulikuwa na kifungo fulani katika jambo lako, basi litakutoka hilo jambo. Lakini hii ni wiki ambayo unashauriwa uangalie mbele, kwa sababu kuna furaha nyingi na kuna maneno ya kupendeza. Hii ni wiki ambayo unatakiwa uangalie mbele kwa sababu kuna furaha nyingi na kuna maneno mengi ya kupendeza. Kama kuna uadui au kuna ugonjwa au kuna husda au kuna upinzani au kuna mashindano au kuna mchezo au kuna jambo lolote ambalo linakukabili katika wiki hii, ni kuhakikishie tu kwamba kutokana na kushika wewe kidole kidogo hicho, basi utashinda hilo jambo. Na kama ikiwa utakuwa na mipango ya safari au ukiwa uko safarini, basi nyota zinakuhakikishia kwamba safari hiyo yako ni nzuri na mambo yako yatakuwa mazuri na huko nakokwenda utapata faida. Lakini wiki hii vile vile tegemea kupata barua au ujumbe mzuri au kupata mgeni au yule mtu ambaye unayemhitaji, basi inaonekana kwamba mtakutana naye, na mtakapokutana basi mtasikilizana sana na mtaelewana sana na mipango yenu itakwenda katika hali nzuri. Hiyo ikiwa umeshika kidole kidogo.